Kwingineko, katibu mkuu wa chama cha ODM amepuuzilia mbali madai ya baadhi ya wagombezi katika chama cha ODM wanaodai kuwa tayari wako na hakikisho la tiketi ya chama hicho kuwania kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Ungana naye mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Akiongea mjini Busia kwenye hafla ya kuchangisha pesa kwa kundi moja la vijana almaarufu Jobless, Sifuna amesema kwa wagombezi wote watashiriki kura mchujo kabla ya kupokea tiketi.
Baba anakubalika kwa sababu ya ujumbe ambaye anatembea naye, kwa sababu ameambia Wakenya kwamba akiwa rais, baba atahakikisha kwamba kila mtu anakuwa na health insurance ya kuhakikisha kwamba ukiwa mgonjwa utatibiwa. Tunataka tuwapee nafasi ya kutosha, muwachague viongozi ambao mnataka waingie katika nafasi tofauti tofauti. Kwa hivyo kama kuna mtu anasema ati ako na direct ticket, mwambie SG alikuwa hapa. SG mwenyewe, mimi mwenyewe, I am also going to announce which seat I am running for, na sina tiketi. Wewe yako umetoa wapi? Mimi nataka kutangaza Kenya nzima, kama uko na ticket yoyote ya ODM, hiyo ticket ni fake.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Florence Mutua amesema kuwa wamejiandaa kuhakikisha kwa Raila Odinga anashinda katika uchaguzi mkuu ujao, huku akisisitiza kuwa kura mchujo katika kaunti hiyo itakuwa ya uwazi.
Baba si anapanda mlima? Na vile baba anapanda mlima hapa Busia tunasema namna gani? Sisi tunasaidia yeye to make sure Busia County iko locked under Raila Amolo Odinga. Uko kwa chama cha ODM. Usikuwe na wasiwasi. Kuja tuende nomination, nomination inafanywa mwezi wa 4. Tuende, ule atashinda anachukua ticket, tuna support yeye. Kama ni mama, mama naye anaenda. Tuko pamoja. Kwa hivyo watu waache kuogopa, watu waache kuenda kusema ati wako na direct ticket huko Kakamega. Wakuje watuambie hapa hiyo direct ticket wametoa wapi. Tuko pamoja vijana. Ticket inatokaka tu Orange House. Na hii chama ni ya Raila Amolo Odinga. Watu waache kusema tu walipatiwa direct. Wakuje watuambie hiyo direct wamepewa Kakamega na nani?
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino pamoja na mwenzake mteule Godfrey Osotsi ambao wamekashifu vikali mfumo wa naibu wa rais Dr. William Ruto wa bottom up economy kwa kile wamekitaja kama kuwahadaa Wakenya.
Leaking basket concept. Money should come from up into the pockets of common mwananchi. Pesa haifai itoke juu chini kwenda juu. Pesa inafaa inatoka juu kukujia mwananchi wa Kenya chini. Serikali wanafaa wajenge industries, watu wapate kazi. Serikali wanafaa wapeane pesa ya ma youth fund, watu wafanye biashara. Pesa ya women fund, watu wafanye biashara. Na pesa ikitoka juu ikuje kwa mfuko ya mwananchi. In English, ina create what we call the spending power.
Kwa hivyo we have no time for jokes. Hata nasikia watu wa UDA ati wanasema kwamba wakuje wavunje kura ya Western ndio Ruto apate nafasi ya kwenda. Hatutakuwa na nafasi ya kuvunja kura ya Western. We are clearly saying this region will go the Baba way.
Wakati huo huo, mbunge wa Butula Joseph Oyula amesisitiza kwa kaunti ya Busia itasimama na kinara ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu ujao, mbali na kuhakikisha kuwa chama hicho kinashinda viti nyingi kwenye uchaguzi huo.
Tumpigie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura ijayo 2022 kwa tiketi ya ODM. Na mnajua mimi ndio mwakilishi wake hapa Butula.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukiachana nayo baadhi